Kitabu cha Mhubiri 4 mstari wa 9, 10, 11. Biblia inasema kwamba ni heri wawili kuliko mmoja. So nataka niongee nawe nikwambie kitu ya kwamba, nataka nikwambie kitu kimoja. Usiwahi kujidanganya kwamba unaweza peke yako. Hauwezi. Kila mtu anahitaji mtu wa kumsaidia kufanya mambo. Kuna mambo wewe mwenyewe huwezi kuyafanya ukiwa peke yako, inakubidi lazima ukuwe na msaidizi wako. Ndio maana Mungu kakuumbia mtu ambaye ametoka kwa mwili wako mwenyewe. Ndio maana Biblia inasema kwamba katika kitabu cha First Corinthians hapo 12 inaongelelea vile Mungu alitoa mwanamke kwa ajili ya mwanaume. So we mwanaume ama mwanamke unayenisikiza, ni vizuri sana ukitafuta mtu ambaye mtasaidiana naye kimaisha, mtu ambaye mtasaidiana naye kushikiliana kiroho, kila jambo mnasaidiana. Ukisema utaweza peke yako, utaanguka kwa dhambi, utafanya vitu mingi ambazo zitamuudhi Mungu. So na kitu ingine, kama sio kwa ajili ya ndoa, kuna pia hata kama si kwa ndoa, kuna mahali kwingine tunahitaji pia watu. Tunahitaji watu. Kwa hii maisha lazima kukuwe na watu ambao lazima wakuwe wanakusaidia wewe mwenyewe huwezi. Kitu cha kwanza, tuseme kwa mfano sahi kitu itokee kwa nyumba yako na unahitaji mtu wa kukusaidia, huenda hauna bibi au hauna bwana, lakini kuna maneiba ama kuna mtu unaweza kumpigia simu. Huo ndio ushirika. Ushirika ndio huo sasa tunasema Mungu akusaidie sasa kuanzia siku ya leo. Mungu akupe mtu ambaye unaweza kumwamini wakati wa shida zako, hata kutoroka, atakuwa pamoja nawe kwa kila kitu kitakacho, kwa mazuri kwa mabaya, huyo mtu atakuwa upande wako. So kuanzia siku ya leo ninakuombea sana, Mungu akupe rafiki mzuri, Mungu akupe rafiki mwema. Huenda hujaoa, Mungu akupe bibi mzuri. Huenda hujaoleka, Mungu akupe bwana mzuri. Huenda hunanga marafiki, Mungu akusaidie na marafiki wazuri. Kwa jina la Yesu. Mimi naitwa Steve Carlos, nimeokoka na mpenda Yesu. Usisahau kunifollow, usisahau kunicommentia hapo, nipe moyo, unionyeshe kwamba tuko pamoja. Uniambie tu kitu kwa comment, nisikie moyo wangu. Nisikie tu kuendelea kukuambia jambo, kukufundisha mambo. Kitu kingine, usisahau kusubscribe, usisahau kufollow, kushare, please tu. Na kuomba tu kwa jina la Yesu, na Mungu atakubariki na atakuonekania. Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaamini. Amen.